Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuongea ukweli. Pale unapoongea ukweli unakuwa umetua mzigo mzito ambao unao ndani ya nafsi yako. Haijalishi wa ukweli utamuuma mtu kiasi gani au mtu ataupenda kiasi gani, lakini unashauriwa kuongea ukweli ili utoe ile dukuduku ambao lipo ndani ya nafsi yako. Na hicho kitu ndicho amekifanya mwanadada Tamu ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, pia ni mtangazaji kwa upande mwingine. Tamu ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuonesha hisia zake au kuanika hisia zake juu ya mtangazaji wa kipindi cha Amplifier cha Clouds FM Millardayo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Tamu ameandika ujumbe huu: Mungu nisaidie, naomba niweke wazi hisia zangu, hata nikifa leo nife nikiwa sina fundo moyoni. Kila siku nimekuwa nikisubiri niwe star ili niwe karibu nawe Millardayo, lakini naona ndoto yangu bado sana kwenye kutia. Sidhani hata kama utaiona SMS hii, ila ukiona tambua na kupenda. Natamani uwe mume wangu kabisa. Mimi ni Susan Labia na miaka 19, sina elimu kozi sikuwa na kunisomesha, lakini na akili ya maisha. Usinidharau please. Nimekuwa nikifikiria kuwa nawe cause uso wako unaonesha umejawa huruma na ustaarabu. Ndiyo mume wa ndoto yangu. Nimeshakata tamaa kuwa unaweza kunisikia, ila nakupenda kweli, sijui pa kukupata. Ndiyo maana nimejianika, naona aibu lakini sina jinsi. Na miaka miwili najiuliza wapi nitakutana na wewe, haijawahi kutokea. Okay, nakutakia maisha marefu Millardayo. Najua ukosi mpenzi, ila namwomba akupende sana, maana unastahili kupendwa na kupewa mapenzi mazito. Akamtagi Fei Tanzania, I'm very sorry my sister, najua jinsi gani hupendi hichi nachokifanya, ila jibu la swali lako ni hili. Kutokuwa na yoyote maishani mwangu ni sababu ya kusubiri kumwambia mwanaume wa ndoto zangu, but from now namwachia anayempenda kama yupo, maana wanawake wengi wamekuwa waongo. Na kupenda Millardayo. Kaka zangu na dada zangu, nisaidieni kufikisha ujumbe huu. Akatagi Malkia wa kuchamba udaku na page zingine za udaku za Instagram. Kisha akaendelea, sijawahi kumpenda mwanaume yeyote katika maisha yangu, japo wengi wananipenda, ila najua ni wachafuzi tu, na hii sio kiki, na ndio maana nimefuta kila kitu ili nianze maisha mapya. Najua siwezi mpata kozi yeye ni star, ila nimeweka wazi hisia zangu, nimeshindwa kuvumilia, please. Kwa upande wa Millardayo hajaweza kuandika chochote kuhusiana na posti hii ya mwanadada huyu wala kuweza kucomment kitu chochote kile. Inawezekana kwamba ujumbe akawa ameupata au hajaupata bado. Chochote kitakachoendelea nitakuletea hapa kupitia Rick Media, your best number one YouTube channel, ambapo unapata habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.